Kuwaomba radhi wanachama Yanga wamekosea, walitakiwa watoe ufafanuzi, wawakumbushe watu. Unajua tumeumbwa na kusahau, si umeelewa? Jamani, kweli sisi tu tena walitakiwa wakili kabisa, kweli sisi tumetoa pesa kwa CCM, umeona, lakini sisi pale tulimlenga mama.
Bana. Bana, sio mchezo au jamaa sasa hivi anatujazia mzee. Mzee anatujazia sana
Anataka tuongeze watoto nini?
Si unajua tena alafu siku hapo tuna baridi siku hizi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni yani alafu anatupendelea.
Anafanya mabana. Alafu ukiipiga hii safi sana.
Bana, Yanga wamekasirikiwa. Yani raia wana makasiriko na klabu ya Yanga.
Raia au wanachama?
Wanachama pamoja na raia. Sasa ndio hao raia.
Raia hapana. Wanachama na washabiki.
Haya, sasa taarifa kwamba yani kile kitendo cha Yanga kuchangia
Kuchangia nini?
CCM katika ile harambee ya kuchangia katika ile bilioni hii ilikuwa bilioni
mia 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 mia.
Sasa bana, mimi nataka tu kwende tu focus. Focus vizuri. Yanga wamechangia pale kwamba Yanga wamechangia milioni 100 kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa tokea hiyo taarifa itoke na tokea hizo hela ziende pale CCM. Sasa wanachama wamekuja juu.
Wanachama wanasemaje?
Wanasema yani katika ile inavyoonekana kwamba hawakupendezwa, ndio nasema kupendezwa,
Hawajalizishwa.
Kupendezwa na kile kitendo cha Yanga kuchangia Chama cha Mapinduzi.
Majibu kwa viongozi.
Sasa imekwenda ile taarifa imetoka.
Taarifa imesemaje? Niko nyuma sana na mitandao.
Taarifa tu imetoka. Wametoa taarifa rasmi kwa umma.
Ya viongozi wa Yanga.
Barua imetoka Yanga.
Sawa.
Imepostiwa kwenye ukurasa wa Yanga.
Yanga, sawa.
Kwamba hivi ile milioni 100 inatoka kwenye GSM Foundation kwa Mr. Gharibu, sio Yanga as a team.
Alotangaza pale kakosea. Kwamba yani wawatake radhi wanachama kwamba yule katangaza kimakosa. Au ndio barua ilivyosema hiyo.
Hilo wewe ndio unasema. Sasa jiulize. Kwani Yanga wakati yule mtangazaji anatangaza taarifa alikuwa kapewa kwamba alijitangazia mwenyewe au kuna mtu wa Yanga alisema kwamba hivi hii pesa inatoka kwa Yanga, inatakiwa sentensi iwe hivi. Sentensi iwe hivi hivi hivi. Yanga imechangia milioni 100.
Unajua nikwambie kitu. Yaani kwa kifupi kama nimekuelewa vizuri mwandishi kwamba viongozi wa Yanga wameomba radhi
mpaka nimepaliwa
kwa wanachama wao. Kwa jinsi kama nimekuelewa vizuri. Yaani kutoa hiyo taarifa viongozi wa Yanga wameomba radhi, si ndio maana yake?
Msamaha mkubwa tena sana.
Sasa nawaelewa wananchi wa Kigamboni.
Unaona, sisi wanataka kwenda wapi?
Ndio mimi nimesema tu wajumbe wa Kigamboni asanteni kwa kumnyima kura yule bwana.
Ndio tunaenda huko.
Unaombaje radhi jambo lolifanya si baya. Kwanza kulikuwa na sababu gani ya kuogopa Yanga kuichangia CCM?
Sasa
Sikiza nikwambie. Viongozi wa Yanga kama wameomba radhi, maana sijasoma hiyo taarifa. Kama wameomba radhi, wamekosea.
barua ipo,
Hawakutakiwa kuomba radhi, walitakiwa watoe ufafanuzi kwa washabiki wao. Si unanielewa? Wahenga hawajaacha misemo. Si unanielewa? Anayekufaa kwa ziki ndio rafiki. Sawa bwana.
Nimekuelewa.
Mama kafanya mangapi kwa Yanga?
Mengi tu.
Kuitoa ndege hapa kuipeleka Algeria unafikiri shilingi ngapi?
Hela nyingi. Hela nyingi.
Mpaka sisi wengine tunalalamika, mama mbona anaipendelea sana Yanga? Katoa ndege kaipeleka Algeria. Tunaona wanacheza mle kwenye ndege.
Usisahau na magoli yale, kila
goli la mama. Milioni 100 kitu gani?
Kila timu, lakini ilikuwa kila timu.
Hapa tunazungumzia Yanga. Kwa sababu taarifa si ya Yanga. Mama katoa sehemu nyingi misaada. Katoa kwa Simba, katoa kwa Yanga. Mpaka kina Azam angefanya vizuri na angetoa. Lakini tunaizungumzia Yanga kwa sababu
ndo muhusika Kwenye hili.
mkuu. Hakuna sababu ya kuomba radhi. Anayekufaa kwa ziki ndio rafiki. Sasa hivi mama sasa sisi kule kwetu tunasema mama sasa hivi ndo ana ngoma yake. Umeona? Chereko chereko na mwenyewe mwana. Ana ngoma yake ile anaipitia kwa CCM. Lakini Yanga walipaswa wajue kwamba hapa sisi tunamfariji mwenzetu. Sisi tulipokuwa na shida yeye alitufariji.
Alitunyanyua.
Alitunyanyua. Mbona? Sasa na yeye kapata shughuli yake. Si ndio ninavyokuaga hivyo? Bana, mimi na shughuli yangu. Mnafanya shughuli yenu, na mimi nimepata shughuli nayo, si utakuja unakuja kwangu sasa utakuja bila mchango. Mimi shughuli yangu nimetangaza jamani mchango. Sasa umenichangia. Washabiki wanalalamika nini sasa? Kwanza washabiki wa Yanga hawana fadhila. Sikutegemea kama atasema maneno kama haya. Mimi zile taarifa za kulani si nini nini mpaka nimegeza kama Yanga wamekosa fadhila kiasi hichi.
Yaani
washasahau wamepandisha ndege na mama mpaka Algeria. Ndege imepaki, ndege unajua ikipaki pale airport shilingi ngapi? Serikali inalipa gharama zile.
Kweli.
Wamekaa siku ngapi?
Ndege ikipaki ina hela nyingi.
Ina hela nyingi huko pale airport. Si unajua labda pale ukienda pale airport ndege zinapaki pembeni kwa unakwepa gharama. Unakuta bonge la ndege limekaa polini kule. Mnapelekwa pale, ndege inapaki pale, mama analipa. Mbona mkusema mama unatoaje ndege kwa ajili ya Yanga? Watu wa Yanga nanyi mwe na aibu bwana.
Sasa sikiliza, unajua labda watu wa Yanga wameshindwa kuelewa kwamba wameshindwa kuangalia fadhila zile. Unajua mtu ukipewa pia unasahau, lakini yule anaitoa asisahau.
Asisahau.
Yanga leo nishamsaidia huyu.
Nishamsaidia huyu leo mimi kupewa hii ndio wanalalamika hivi. Yanga wameniangusha kwa kweli.
Unakumbuka hata kwenye magoli ya mama
Yanga wametoa hela nyingi sana.
Wamepatia hela nyingi sana. Sasa na mimi pia nilichokuwa nawauliza Yanga. Yanga kama wamechangia milioni 100 CCM. Kwa hiyo watachangia kwenye chama chochote kile ambacho kitaanzisha harambee ya kuanza mchango wa aina yoyote ile. Watachangia kwa mfano Chauma, Chadema.
Sikiliza nikwambie. Umesikia kauli yangu ya mwanzo? Akufae kwa ziki ndio rafiki.
Sawa sawa.
Yanga pale hawakuchangia CCM.
Mchangia mama.
Yanga pale wamemchangia mama. Ndio kwenye shughuli yake.
Sasa wangenyosha maelezo hivyo. Kwenye barua hii.
Nasema hivi, wewe una akili ya kuchambua? Wewe una akili ya kuchambua? Kwani Chadema hawapati ruzuku?
Wanapata.
Waliwachangia nini Yanga?
Hawajachangia chochote. Hakuna chama.
ACT hawapati ruzuku. Mbona mama katoa ndege, sisi tuna kwa mfano Chadema angesema bwana mama katoa ndege, sisi kwenye ruzuku yetu tutalipia hoteli ya Yanga. Walale kule kule kwa niaba yani?
Kwa niaba ya Chadema.
Chadema. Natoa mfano. Umeona? Lakini kimya. Leo wewe umepata shughuli yako, unataka Yanga wakuchangie wakati wewe hujawachangia.
Lakini tuliangalia kwenye engo kwamba
nasema hivi, mimi natoa mfano. Umeona? Pale aliochangiwa mama, mimi kwa uelewa wangu ndio mwizi wao.
Aliwaangalia kipindi ambacho walikuwa
kwenye shida. Sio kwamba Yanga alikuwa na shida labda anatembeza bakuli nini, umeona? Na sio kwamba labda mtu hata waziri akiozesha mwanae anatembeza kadi, kwani waziri ana shida?
Hana shida. Anataka marafiki tu.
Anataka marafiki, nini najumuiki. Mama kwenye shida alikuwa anajumuika nao.
Nadhani Nadhani Yanga
Tena mimi nasema hata viongozi wangu wa Simba mtashangaa wasipomchangia mama. Alikuwa anawaita mpaka kwenye Simba Day, anakwenda mama mpaka anapiga nao picha nini.
Hawajamchangia. Si ndio imepita hiyo harambee?
Sijaona taarifa. Sijaona taarifa.
Kama angemchangia ingepita.
Nitasikitika sana asipofanyia hivyo.
Yani
Kweli kabisa. Unajua vitu vingine hivi lazima tuseme ukweli. Tusifiche fiche. Watu wakumbuke fadhila jamani, eh? Haya mambo ya siasa tena huko, siasa sio uadui.
Sasa nadhani tu kwamba kuna wanachama ambao ni wa Yanga, labda wameona kwamba kuchangia CCM, timu yao kuchangia CCM sio jambo zuri, lakini walikuwa wameshasahau zile hela za mama walizokuwa wanakula.
Kwa nini? Mbona walikuwa wanachukua? Kwani mama zile, kwa nini sasa mama mambo ya mpira na siasa? Mimi nasema hata ubingwa huo uliopata huu, mama kuna mkono wake.
Sawa sawa.
Sio alikuwa anasema wacheze dabi na TFF walikaza, walisema msipocheza tunawanyang'anya pointi. Mama akaingilia kati, jamani, tafadhali hatuendi hivyo nini.
Sasa si lazima, kwa hiyo ndo kisa cha kwenda kutoa fadhila.
Sio Simba tulikuwa tunakaa tunasema tunapata ubingwa wa bure kabisa safari hii.
Kama nasikilizia.
Mama kaokoa jahazi, kaokoa. Watu wa Yanga mwe na fadhila nyinyi, acheni. Mama kawafanyia mengi. Sio sawa.
Sasa imekuwa
Chereko chereko na mwenye mwana. Mwenye mwana pale CCM ni mama.
lakini Yanga
Kwa sasa ngoja. Kwa mfano mama sasa akikwama, labda ameshindwa kufanya kampeni kwa sababu ya bajeti. Kwa hiyo Yanga atajisikia vizuri.
Ngoja nikwambie kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie kabla sijasahau.
Yaani mimi huwezi kuniambia kitu, kwa hiyo lazima fadhila zilipwe.
Sikiliza, ngoja nikwambie. Chadema wana ile mchango wao ule tone tone ule. Yanga wamejitokeza kuchanga.
Hajatokeza. Sababu ipo.
Sababu gani?
Yanga walipokuwa na shughuli yao, Chadema walienda. Kwa sababu pale Yanga sio kwamba lazima uwe rais. Mtu yeyote unachangia. Si unanielewa? Watu walikuwa wanamchangia Ally Kamwe pale, mambo ya nini nini nini.
Ni kweli.
Si ndio vizuri pale chama kingine. Sitaki kutaja chama kingine chochote. Kama mama katoa kitu fulani, katoa goli la mama, na sisi tunatoa goli la baba. Umeona? Yeye katoa milioni 10, sisi uwezo wa milioni 10 hatuna, lakini sisi tunasema hili goli la baba milioni 2. Alafu hii ingepita ile tone tone ile, alafu Yanga hawajachangia, pale tungesema Yanga wamekosea.
Sio sawa.
Mbona kwenye tone tone hawakuchangia? Umeona? Ndio maana nikamwambiaje, sisi wenye D mbili au tuliosoma Cuba, Yanga pale, kwa sababu pale imetajwa CCM, lakini pale mhusika mkubwa wa shughuli ile ni mama. Mama ndio anatakiwa achangiwe, azunguke, atangaze sera zake.
Sasa kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga unahisi kwamba wana ile hela ambayo Yanga wamechanga kwa CCM, kwa nini sasa waisingizie kwamba GSM ndo katoa?
Ni uoga wa viongozi, tumeshindwa kutoa ufafanuzi. Walitakiwa waseme tu, jamani, wanachama wetu, wapenzi wetu, uso umeumbwa na haya, mama alitubeba kwenye hili na hili na hili na hili, na sisi tumeona aibu.
Kwa
Mama sasa hivi ana shughuli na sisi tumemuunga mkono mwenzetu. Kwani marais wangapi wamepita wametoa ndege?
Ally Kamwe, kwa hiyo msemaji wao hajajifikiria hilo, kwa maana yake.
Ndio maana nasemaje, kuwaomba radhi wanachama Yanga wamekosea, walitakiwa watoe ufafanuzi, wawakumbushe watu. Unajua tumeumbwa na kusahau, si umeelewa jamani? Kweli sisi tu tena walitakiwa wakili kabisa, kweli sisi tumetoa pesa kwa CCM, umeona, lakini sisi pale tulimlenga mama, umeona, mwenye shughuli yake,
Yani personal mama tu peke yake, sio chama.
sio chama. Yule mwenzetu alikuwa anatufaa kwenye shida. Mnayakumbuka magoli yake ya mama yale? Mnakumbuka alitupandisha ndege ile mpaka Algeria? Au mwenzetu mmesahau? Sisi tunaona aibu wenzenu viongozi, ndio maana na sisi uso umeumbwa na hii shughuli yake imemkuta, ndio maana sisi tumempeleka kimchango. Mimi naamini wanachama wangeelewa, walitakiwa ufafanuzi tu.
Mimi nadhani wanachama wamekuelewa. Kitu tu cha kujiuliza kwamba Yanga, je, unafikiri ina watu ambao wanaweza kuona tatizo halafu wakajua njia Ile nzuri kabisa ya kumaliza hilo tatizo kama hili lililotokea kwa
Shida ya viongozi wa Yanga. Unajua kuna msemo unasema mbwa ukicheza naye sana utaingia naye msikitini. Umeona? Viongozi wa Yanga yani washawaelekeza wanachama wao. Kila wanaosema wanataka waitekeleze. Kila wanaosema wanataka waitekeleze. Sasa mwisho wa siku hata kwenye mambo ya msingi kama haya, umeona? Wanaona wale wanajilopokea tu watu wa Yanga. Wakati wao ndio walikuwa wanamsifia mama, wao ndio goli la mama. Wachezaji wanajipinda pale, wanataka jipindeni jamani, fungeni magoli mengi, kuna hela za mama huko.
Watu wanakaza.
Sasa yule mwenye anaotoa hela naye sasa hivi apate urais au asipate, kwa nini usimsaidie wakati yule ndio mwenzio? Kwani mama alikuwa analazimishwa? Kuna bajeti pale imeandaliwa bana, hii hela utakuwa unawapa Yanga, hii hela utakuwa unawapa Simba, si mapenzi yake tu. Sasa mtu kama huyo unamwachaje sasa?
Nakumbuka mwana FA alikuwa anapambania kweli.
Unamwachaje mtu kama huyo? Nyie watu wa Yanga nyie mnafeli. Kumbukeni fadhila, mama kawabeba. Na mimi nasema na watu wa Simba, toeni mwenzenu ana shughuli. Kule kwetu wanasema mama sasa hivi ana ngoma anacheza mwanae.
Kwa hiyo Kwa hiyo sasa hivi Yanga inabidi sasa watoe kwenye vyama vingine pia.
Hapana.
Ili Si kuonyesha kwamba mashabiki wao wana nini, walizike.
Kwa nini? Kwani wakati huu mama anatoa zile pesa, au mashabiki wa Chadema mbona hawakuongea?
Sio Chadema tu, ACT.
ACT, TLP nani? Haya tufanye Yanga wana TLP wana nini? Mama alikuwa anatoa zile pesa, mbona hawakuongea? Hawakuhoji? We mama, hizi pesa hizi si wewe mwanasiasa, sisi huku mambo ya mpira hayakuhusu, usitoe hizi pesa. Mbona alikuwa anapokea na kumsifia, alikuwa anamsifia. Sasa leo mama kapata shughuli, mnaanza nongwa tena. Jamani, watu wa Yanga mmeniangusha Yanga.
China watu wamelipeleka hii kisiasa zaidi. Unaona bana, yaani imeonekana kwamba Yanga ina support CCM moja kwa moja.
Sikiliza nikwambie, mimi na akili, sikiliza nikwambie, hawa sio watu wa Yanga bwana wewe. Mimi sasa ndo nakwambia. Watu kwa tafuta chochoro la kupita wameliona, Kwenye msafara wa mama na kenge wao.
wamepita.
Mimi naamini Yanga kweli.
Kiteleza wanakufunika.
Yanga kweli.
Walikuwa wanasubiri tu wateleze.
Hawawezi kulalamika kwenye jambo hili. Yanga wenye mapenzi ya Yanga ya kweli.
Sawa sawa.
Hawezi. Ila sasa hawa wanasiasa ambao si Yanga. Wameona chochoro. Kwani mtandao si kila mtu anao? Unaona hapa hapa kupiga.
Anaona hapa bana hapo.
Alafu sasa inawezekana analalamika hivyo watu wa Simba. Bwana ngoja
Wanasema nalalamika.
Ishapita
hiyo. China. Tumalizie bana.
Nakwambia hivi, watu wa Simba ndio wanalalamika, wanachomekea hilo. Umeona?
Unafikiri kitatokea nini? Au unahisi kwamba Yanga ifanyaje ili kuweza kuweka sawa hili jambo?
Kwanza washakosea, washaomba radhi. Sina tena cha kuwashauri. Lakini hiki kipindi ningewahi. Umeona? Ningesema Yanga hawana sababu ya kuomba radhi. Wanatakiwa wapewe ufafanuzi. Jamani, huyu mwenzetu tulikuwa naye kwenye shida na raha. Leo naye kapata shughuli yake, naye tumfanye nini? Tumempa kampani kama mwenzetu. Katupandisha ndege huyu, katupa magoli ya mama, kafanya hivi. Unawakumbusha watu vichwa vyao vingine vizito, majanga majanga kichwani anajaa, unasahau.
China.
Naam.
Mimi bana, ngoja nikuache. Hii mashine bana.
Yeah. Hii mashine bana, mashine ya nyumbani. Hiki kidogodogo tu unakiweka kwenye mapaja hapo unakula nazi
Yanga wao bana, mimi nimekipenda sana.
Hiki.
Yaani hichi hapa. Alafu yani unaweka kidogo kidogo.
Tena bana umenikumbusha. Bana unaangaliwa mbali sana bana. Nimepata simu kutoka Marekani.
Haiwezekani
kabisa. Kwenye mimi. Ila sasa sisi umeme wa Marekani 110 inakuwaje? Nikamwambia nakuletea hiyo hiyo ya 110.
Mpaka Marekani wanataka hii.
Wanataka hii. Sasa wewe lia lia Yanga Yanga Yanga, shauri yako siku.
Jamani, China ndogo hizi mashine ziko very comfortable, ziko flexible kwa familia. Hii mostly imeundwa kwa ajili ya industry, kwa ajili ya familia.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyumbani tu. Hata kama ukitaka kufanyia biashara, kwa sababu Iko portable lakini bado ina mota yake very strong. Jamani, msiwatese Wakina mama siku hizi.
Kina mama siku hizi.
Vitu vidogo naona na anauza bei rahisi sana.
Sana, bei ya kutupa kabisa.
Cheki kwenye namba yake hii hapa. Hii iko kwenye WhatsApp pia. Namba yake ni 0 ngoja.
0717 47 75 35. Tupo Kinondoni hapa.
Kinondoni ndio kila kitu.
Bana.
Bana. Sikiza China. Kesho. Kesho. Inshallah. Jambo litakuwa zito.
Sawa. Kabisa.
Kwenye Kaswenga.
Wasogee kwenye Kasenga kesho. Tunataka kuizungumza katiba ya nchi hii. Alafu tujiulize ina kasoro au ina kasoro?
Mbona Tulia hapo hapo. Unawapa kila kitu
bana. Basi tumemaliza. Nimeficha kodi hiyo.